East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.
Yo, kama kawa, hii ndio Copa Coca-Cola 2017 yo. Kuna mchezaji mmoja wa soka kutoka Brazil anaitwa Edson Arantes do Nascimento maarufu kama Pele. Moja kati ya nukuu alizowahi kusema na ni maarufu sana ni hii hapa inayosema everything is practice, akiwa na maana kila kitu ni mazoezi. So pale unapofanya mazoezi ya mara kwa mara juu ya jambo fulani, basi utafanikiwa tu. Na ndivyo ambavyo tunafanya sisi kwa kukuletea vipaji vya soka kutoka kwa wanafunzi ambao wamefanya mazoezi ya kutosha, yaani wako vere kinoma noma, kupitia show pekee ya Copa Coca-Cola hapa hapa ndani ya EATV. Karibu sana. Na bado raundi hii ndani ya Green City Mbeya, cheki huu mji kidogo. Kama unavyoona mji kwa juu, au sio? Na pande zote ndani ya Mbeya ambapo kuna vipaji vya soka kutoka pande za Uyole, Soko Matola, na wapo wanaotokea pande za Uzunguni kule, na wengine pia kutokea Forest Mpya, na wapo pia wanaotokea Mwanjelwa hadi Simike mpaka Mabatini. Lakini show moja pekee inayokutanisha vipaji hivyo ni Copa Coca-Cola 2017 kupitia hapa hapa EATV. Karibu sana. So katika mpango mzima, ishu kubwa hapa ni ufahamu, hasa uelewa wa soka na vitu mbalimbali vinavyohusu Copa Coca-Cola kwa mwaka huu wa 2017. Na kama kawaida, Copa Coca-Cola ikasogea hadi Sangu Sekondari na ikakutana na vipaji mbalimbali, lakini huyu msichana alipoiona t-shirt ya Copa Coca-Cola ya mwaka 2017 akataka kuielezea kwa ufahamu wake. Hebu ngoja tuone kwanza, je, ataweza kuielezea hii t-shirt? Twende kazi.
Jina langu naitwa Esther Mwakasege, katika shule ya sekondari Sangu mkoani Mbeya, wilayani Mbeya mjini. Nipo mahali hapa na kampuni la Coca-Cola ambao wametuletea t-shirt nzuri ile hapa likitoka katika kampuni la Coca-Cola. Ili t-shirt kama tunavyoliona wameandika Copa Coca-Cola, ikimaanisha kwamba ni ushindani wa mpira wa miguu. Na hii hapa t-shirt tunaiona hapa katika ushindani wa mpira wa miguu kuna mpira wameuchora hapa, afu kuna rangi nyekundu. Au kampuni ya Coca-Cola wakimaanisha upendo sana kwa wale washindani wa mpira wa miguu. Na hao Coca-Cola wanaamini kwamba hapa kwenye t-shirt lao, kwenye t-shirt wameandika everything for football. Kwamba wakiamini kwamba football ndo mpango mzima. Wenyewe wachezaji wanaamini, kwa wachezaji yani wanaamini kwamba football ndo mpango mzima, mpira wa miguu ndo mpango mzima. Na kuna namba 13 hapa ikimaanisha kwamba hii t-shirt kwa yule mshindani wa mpira wa miguu yupo tayari kwa kuivaa. Hapa tunavyoona kwenye t-shirt kuna namba 13 kwamba hii hapa t-shirt wasingeweka namba kwamba hakuna mtu anayevaa anaweza kuvaa mchezaji, lakini wameweka namba 13 kwamba mchezaji au mshabiki wote anaweza kaivaa. Asanteni.
Okay, sawa, ndio ufahamu wake huo. So kama ndio wewe labda ungeambiwa umpe max huyu mwanafunzi, wewe ungempa max ngapi labda? Drop comment yako pale kwenye Facebook page ambayo ni www.facebook.com/eatv.tv. Sasa hapa niko na wanafunzi kutoka Sangu Sekondari na tunataka kuonesha mpango mzima wa kiutofauti kabisa, kwa sababu wao ni wanasoka pale wanapokuwa uwanjani, lakini vipi kichwani kuhusu soka hilo nalo pia wakoje? Yani wako freshi au vipi? Sasa ngoja kwanza wajitambulishe hapa, halafu tutaendelea. Ehe, wa kwanza.
Naitwa Willy William Ndeshe. Leo tutakwenda kuzungumza kuhusu mashindano ya Copa Coca-Cola. Nipo na wachezaji wenzangu hapa. Mimi ni mchezaji nacheza position ya midfielder. Wenzangu naomba mjitambulishe.
Kwa jina naitwa Elia Kayuni, ni mwanafunzi wa Sangu Secondary School iliyoko mkoa wa Mbeya. Nipo kidato cha tano. Position yangu kwenye mpira center back.
Kwa jina naitwa Cletus Renatus, ni mwanafunzi wa Sangu Sekondari iliyopo Mbeya mjini. Ni mwanafunzi wa kidato cha tano. Position yangu kwenye mpira ni central defender.
Kwa jina naitwa Kingdom Osmani, ni mwanafunzi wa Sangu Sekondari. Position yangu kwenye mpira namba 8, midfielder.
Kwa majina naitwa Junior Kasheshe, nasoma shule ya sekondari Sangu, kidato cha 4. Position yangu kwenye mpira midfield namba 8.
Tuanze mpango mzima wetu kinamna hii, na usifananishe na ile ya Copa Quiz. Hii ni ya kiutofauti kidogo. Tunataka tuone ufahamu wa hawa wanafunzi kuhusiana na masuala ya soka. Je, wako vizuri? Swali langu la kwanza nalitupa hapa. Niambie sasa kirefu cha FC katika soka ni nini?
FC ni kirefu chake ni Football Club.
Haya sasa, na wewe Elia unasemaje? Niambie penalty area ndio sehemu gani?
Penalty area ni sehemu ambayo inatumika kupigia penalty.
Penalty area ni eneo ambalo linatumika kupigia penalty uwanjani.
Nikiliacha hilo swali nalo lingine hapa. Fullback na midfield tofauti zao ni zipi?
Fullback kazi yake ni kudefense na kupeleka mashambulizi, na midfielder kazi yake ni kuchezesha timu, kusambaza mipira katika uwanja wote, upande wa kushoto na upande wa kulia.
Na hili swali anaanza kulijibu Kasheshe. Swali lenyewe liko hivi, niambie mchezaji kwa nini anapewa kadi ya njano?
Mchezaji anapewa kadi ya njano kwa sababu anaweza akawa amecheza rafu mbaya au kadhamiria kumchezea mtu, yani inakuwa inatofautiana kacheza rafu gani, lakini kadi ya njano inavyoonyesha unaweza mtu ukapewa kulingana na jinsi gani ulivyomchezea.
Sawa. Ehe, Kingdom hapo, hebu tusaidie pia kwa swali hilo.
Nikianza kwanza, kadi ya njano ni kama kumpa onyo mchezaji akiwa amevunja sheria uwanjani. Kwa mfano, naweza nikatolea mfano kama mchezaji ameongea kauli mbaya uwanjani, kwa hiyo refa anatumika kutoa onyo kwa kutumia kadi ya njano. Sometime kama mchezaji amecheza ndivyo sivyo kwa kumchezea alafu mwenzake au tofauti.
Maswali yangu ya ufahamu yanaendelea kama kawaida, au sio? Sasa nataka mnitajie sheria moja tu ya mlinda mlango anapokuwa uwanjani. Haya, twende.
Sheria moja, golikipa anatakiwa avae sare kuanzia soksi, mavazi yani in short.
Sheria moja ya goalkeeper, cha kwanza anatakiwa acheze namba 1, yeye ndio wa kwanza avae jezi namba 1. Aweza akacheza namba 2 au namba 3.
Na wewe je, unajua ipi?
Goalkeeper hatakiwi kudaka mpira ambao amerudishiwa na mchezaji wa timu moja, mchezaji mwenzake.
Haya, sawa, kwako blaza hapo. Niambie sasa fair play inamaanisha nini ukiwa uwanjani?
Fair play ile inamaanisha kwamba endapo kwa mfano timu pinzani zikiwa katika uwanjani, mchezaji wa timu pinzani akamchezea mwenzake vibaya, refa ili kuweka ili mpira usio, sababu mpira unatengeneza undugu na urafiki, kwa anaweka ile fair play ili kuonyesha kwamba wote mko sawa, ni mpira wa amani.
Haya, na wewe Kasheshe je, unasemaje?
Fair play ni kama mtu umemchezea kama bahati mbaya, unaweza ukamfuata ukampa mkono kwa sababu inakuwa unamsaidia, yani sio kwamba unakuwa unamchezea mtu vibaya, unamchezea vibaya unaenda unampa fair play.
Fair play inaweza ikapay part kwa mchezaji au kwa refa. Kwa mfano kama mchezaji amemchezea mwenzake vibaya au amevunja sheria yote uwanjani, anaweza pale akaenda akampa mwenzake mkono, ila kwa refa anatumia fair play kama kubalance mchezo.
Nianze na Elia hapo. Eti mashindano ya Copa Coca-Cola kwa upande wako wewe yanakusaidia nini au yanamsaidia nini mwanasoka?
Kwanza inatusaidia kuibua vipaji katika shule za sekondari. Pia mtu kama una kipaji cha mpira Unaweza ukaonekana kwenye mashindano hayo na ukawezeshwa.
Oh, kumbe sawa. Kretus kama ana neno hivi, hebu tuambie basi hapo.
Kwa upande wangu Copa Coca-Cola inaweza ikanisaidia kama yani ikawa kama ni daraja kunifikisha sehemu ambayo natakiwa nifike. Yaani yenyewe inakuwa inavyonipa mimi hamasa kwamba nikienda kushiriki pale naweza nikaonekana na watu wengine baadhi baadhi tofauti tofauti wakaniona, lakini inakuwa kama ni daraja kunivukisha sehemu moja kwenda nyingine.
Kama football mimi kama mimi, cha kwanza inanisaidia kujenga mwili wangu, maana mtu unapofanya mazoezi inakusaidia kujenga mwili. Cha pili inaweza ikawa ni mid point kama una malengo ya kufika mbali, kwa hiyo wanaweza wakakuwezesha kama kampuni, wakakusaidia kukupa vifaa, kufanya interview tofauti, ukaendelea kimpira zaidi.
Haya bwana, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Meta walitisha sana tena sana. Sasa nataka muoneshe kwamba nyie ndio Sangu Sekondari kutoka hapa hapa Green City Mbeya. Nipeni soka skills kidogo tu hadi mtu ashtuke ajue kwamba tupo kwenye maufundi. Kumbe wala bado tupo kwenye mpango mzima. Haya bwana, mmejitahidi kwa level yenu, sawa eh? Lakini tunakamilisha mpango mzima na tunashukuru pia kwa ufahamu wenu kuhusiana na soka. Tunasema hivi, kunywa koka kidogo halafu tunarudi muda sio mrefu.
Nazareth on the beat.
Yes, Copa Challenge hii bwana, sijui kama ungekuwa ndio wewe, sijui ungekubali kunywa soda au kupiga danadana huo mpira bila kuanguka. Lakini okay, sawa, ipo hivi. Hao jamaa wawili hapo, mmoja anatakiwa kupiga danadana kwa miguu yote au mmoja ni yeye tu achague kwa hiari yake kwamba apige danadana kwa mguu mmoja au kwa yote miwili. Lakini huyo jamaa wa pili hapo anatakiwa anywe hiyo soda yake ya Coca-Cola hadi ishe, huyo jamaa mwingine akiendelea kupiga mpira bila kuanguka. Kwa hiyo ngoja tuone mpira hautoanguka na soda itaisha mwisho wa siku. Tuenze tu tuone. Soda hiyo jamaa, kama msisimko umekubali hivi. Sasa hapa kwenye Copa Quiz bwana, swali langu ni rahisi, yani kinoma noma, na hawa rafiki zangu sijui atapata hili swali, sijui atakosa. Uchi bonge bonge huyu, ngoja nianze nayo huyu. Sasa nataka unitajie ligi kuu tano unazozifahamu duniani. Nimesema hivi, nataka unitajie ligi kuu tano unazozifahamu duniani. Haya sasa Chibonge, twende tuanze.
Ligi kuu tano ambazo nazifahamu mpya, ya kwanza England, ya pili England na Italy, ya tatu Spain, ya nne Ujerumani na ya tano Ubelgiji.
Aha. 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 Bigi rafiki yangu umetudanganya kidogo. Kaa chonjo, twende kwa mwingine. Haya, wewe wa pili.
Kwa majina naitwa Muksin Suleiman Magua, nasoma kidato cha tatu Arts. Kwanza ligi kuu tano nazifahamu duniani. Ya kwanza kuna English Premier League EPL, alafu kuna Serie A ya Italia, kuna Bundesliga ya Ujerumani, Alafu tena kuna La Liga ya Hispania, au sio? Alafu na nyingine ya VPL, Vodacom Premier League ya Tanzania hapa hapa.
Ah, umebugi moja, umebugi hapo kati hapo kidogo. He, unapiga chabo tena? Ni mwenyewe mgeni. Haya, twende kwa mwingine sasa ambaye ni wa mwisho. Wakikosa wote basi tena. Nimesema hivi, taja ligi kuu tano duniani unazozifahamu.
Kwa jina naitwa Hafad Hamza, nasoma form 3E. Ligi kuu tano za duniani nazozijua mimi.
Aha.
Kuna ligi kuu ya England, ya pili ligi kuu ya Ujerumani, ya tatu ligi kuu ya Italia, ya nne ligi kuu ya Ufaransa,
Aha. Aha.
ya mwisho najua mimi ligi kuu ya Spain.
Amepata amekosa?
Subiri nisikize.
Ndiyo, umepata rafiki yangu. Mimi kwani nimekataa basi? Sasa nimekubadilishia na t-shirt rangi, chukua hiyo nyeupe unayoitaka wewe. Yes, amepata kwa sababu ligi kuu tano duniani ni hizi hapa. Ligi kuu ya England ambayo ni EPL, ligi kuu ya Ujerumani ambayo ni Bundesliga, ligi kuu ya Italia ambayo ni Serie A, ligi kuu ya Ufaransa ambayo ni Ligue 1, na ya mwisho ni ligi kuu ya Hispania ambayo ni La Liga. Kwa hiyo rafiki zangu wawili wamekaa chonjo, rafiki yangu mmoja ametisha ile kinoma noma. Au vipi eh? Hiyo ndio ilikuwa Copa Quiz kutoka kwa wanafunzi ambao ni mashabiki wa Copa Coca-Cola 2017. Na ndio maana tunasema soka ndio mpango mzima. So washindi wa Copa Quiz wa swali la wiki iliyopita, ambapo wa kwanza anaitwa Best Bahati, wa pili Freddy Brian na watatu Rashid Ali. So utawaona wiki ijaye kupitia hapa hapa kwenye kipengele cha Copa Quiz. Lakini ninao washindi ambao wamefika katika studio za EastAfricaTV ili kuweza kuja kuchukua zawadi zao. Hawa hapa.
Kwa jina naitwa Obed Tadeo Mwakitalu. Facebook natumia Obed Tadeo. Natokea Temeke, ni mkazi wa Temeke. Mimi ni mshindi wa Copa Quiz. Ni shindano ambalo linaendeshwa na East Africa. Niliona swali lao kupitia page yao ya Facebook. Yalikuwa maswali matatu, nikajibu yote kwa ufasaha, ila sikudhani kama nitaweza kushinda, lakini nafurahi kwamba nimefanikiwa kushinda. Na nilipigiwa simu jana usiku nikaambiwa kwamba umeshinda, nikaelekezwa mpaka hapa nikafika leo. Kwa hiyo nafurahi kupokea zawadi hii. Ukiangalia nina t-shirt, nina begi, nina soda yenyewe kutoka Coca-Cola. Kwa hiyo nafurahia zawadi.
Kwa jina mimi naitwa Godfrey Bisaku. Kwa jina la Facebook natumia TNGB, natokea Mwananyamala. Nilivyoona ile swali lilivyokuwa limeuliza, ni kwanza ilikuwa inahusu mambo ya kisoka. Na mimi kwenye kisoka kidogo najua jua vitu vingi. Kwa hiyo ilikuwa ni swali kwangu niliona kama easy sana, nikalijibu vizuri kwa ufasaha. Ilikuwa kama na swali moja ilikuwa na vipengele viwili, nikajibu vyote. Basi ndo baadaye nimepigiwa simu leo asubuhi, nimeambiwa kwamba nimeshinda. Mimi ni mshindi kati ya shindano la Coca-Cola Quiz. Yaani kwanza hapa ninavyoona hivi, kwanza nitakapofika nyumbani watoto watafurahi sana. Hizi hapa nitatumia mimi na familia yangu. Siwezi kuuza wala nini. Begi hapa kama kawaida naona nimewezeshwa vizuri, nafurahi sana.
Yes, vijana kutoka Sangu Sekondari bwana wako very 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 kinoma noma, yani wako vizuri kutokana na jinsi ambavyo wao wanafahamu soka kuanzia uwanjani hadi kichwani. Na hii ndio Copa Coca-Cola 2017. So soka ndio mpango mzima.
East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.